Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nimeanza new project Machakos County. Leo tuko Machakos County, tulianza very early in the morning. Hii kazi yangu ya roof, ile tu kitu mimi inanipeleka mbali ni roof peke yake, siendangi juu ya kazi ingine, naenda tu juu ya kuwekea makilan kazi ya roof, kuwekea roof. Ukiangalia kazi yangu wengi wameipenda, customer wengi wanasema Musa uko wapi, ukuje unifanyie kazi yangu ya roof. Na ndio maana leo niko mahali panaitwa Machakos County, mahali panaitwa Masii. Ukiwa Masii unaingia ndani hadi mahali panaitwa Nduluku. Tuko huko leo tunafanya kazi yetu ya roof. Nimeanza kazi yangu leo asubuhi mapema sana, ndio tumeanza kudecorate ile roof zangu za kawaida, zile za ambazo ziko na curve, na ndio maana tumeanza hii nyumba ni ya chini na hii ingine yenye iko hapa ni ya juu. Sasa bado wanaendelea kumalizia hizi kukorogea hapa juu, ndio sasa sisi tuanze kazi ya roofing. Sasa ndio maana tumeanza hapa chini kwanza, ndio sasa tupate kupanda huko juu akimaliza kukoroga hapo juu. Sasa kila wakati nawaambia ukitaka kufanyiwa kazi nitafute Musa the King of Roofing, nikufanyie kazi mzuri. Juu wengi wamekuwa wakifanyiwa kazi mbaya. Kuna hata client leo wa Samburu County amenipigia simu akaniambia nyumba yangu imeharibika sana. Nikamwambia pole sana, lakini ukitaka kufanyiwa kazi mzuri tafuta Musa the King of Roofing. Niko na channel yangu pale YouTube najiita Musa the King of Roofing. Niko na channel yangu bado pale kwa FB najiita Musa the King of Roofing. Ukiingia bado TikTok napatikana pale kwa Musa the King of Roofing. Tunapatikana kila mahali na tunaenda kila mahali. Bora ni kazi ya roof, bora ni roofing peke yake. Sisi tuna deal na roof. Kazi yangu ni roof, ni kudecorate roof, na hakuna siku utanifuata ukiniuliza ati Musa kuna mahali kuna shida. Hapana. Mimi kazi yangu lazima ni make sure kazi yangu iko sawa vizuri. Na ukiwa na maswali unaweza comment hapo kwa channel yangu ya YouTube ama kwa TikTok ama kwa FB na nitakujibu. Kila wakati nasema ukitaka kufanyiwa kazi ni uniite. Na huyu client mwenye amenipigia kutoka Samburu County amelalamika sana. Amesema nyumba yangu imeharibika sana. Just imagine, aliniambia nyumba ambayo ametumia mabati 1.2 million kuweka mabati peke yake. Hebu niambie, just imagine ukute nyumba kama hii imeharibika, mabati hiyo yote, hiyo ni pesa ambayo imepotea. Lakini ukitaka nyumba, pesa yako isiharibike, pesa yako isipotee, ama nyumba yako isiharibike, nitafute nikufanyie kazi ya roof. Mimi kazi nasema kila wakati, kazi sibahatishi, na wengi wanapenda kazi yangu. Wengi sana wamekuwa wakiniambia Musa, lazima nifanye kazi. Saa hii tuko mahali panaitwa Nduluku, tunafanya kazi ya roofing. Hapa sasa ndio mambo iko moto. Raundi hii tunaweka hii roof yetu ni ya Dekra. Tunataka tuweke mabati ya Dekra. Huku kote tunavalisha mabati ya Dekra. Leo hatutaki kuweka ile mabati hivi hivi. Kazi yangu kila wakati nawaambia kazi yangu ni smart, na kazi yangu nikikufanyia kazi utafurahia. Kazi kila wakati nawaambia ukitaka kufanyiwa roof smart ama ukitaka kudecoratiwa design ya roof yako ikuwe smart, si lazima tufuate plan. Hapana. Mimi nikifika kwa site na decorate nyumba kulingana na nyumba yako venye iko. Hata hii nyumba client mwenyewe alisema usitumie ile plan ambayo iko kwa hii nyumba, decorate nyumba kulingana na venye mimi najua. Na ndio kila wakati nawaambia mimi nikifika kwa site si lazima nitumie plan. Mimi mwenyewe naelewa design ya nyumba, kila design, kila nyumba venye umejenga. Mimi nikifika kwa site na decorate hiyo kitu kulingana na venye umejenga nyumba. Tukutane kwa hiyo video ingine. Hii ni mwanzo wa hii nyumba. Tukianza kupanga mbao ya tutu, nitawachukulia full video na tutafanya interview moja kali sana na Nicholas Kioko. Lazima Nicholas Kioko akanyange huko, tufanye interview muone sasa ile kazi ambayo tutakuwa tumefanya huko. Sisi hatutakaa kubahatisha kazi, na mimi sitakaa kila naharibiwa kazi. Ndio maana nawachukulia video, nawaambia kila wakati usikubali nyumba yako iharibike, unitafute nikufanyie kazi mzuri. Na kila wakati nawaambia Mungu mbele. Asanteni sana na washukuru.